Unanikosea sana. Haupaswi kabisa kunisogelea kunielezea upumbavu wako.
Mpenzi, kumeshakucha sasa. Ngoja nikajiandae niende nyumbani.
Dunia ina mengi, ona leo najuta. Najuta, najuta, najutia maamuzi yangu. Najuta, najuta, najutia haya maisha yangu. Oh, money of devil, haina uhuru. Money of devil, inakufuru Mungu. Money of devil, kiota cha uovu. Money of devil, muda wote ni hofu.
Mama, kumbe ni wewe. Hujambo mwanangu?
Miki. Huyu si mama huyu.
Sasa swali gani hilo mpenzi? Ndio huyu ni mama, kwani haumjui? Na nashangaa na kusalimia uitikii.
Ah. Tuachane na masuala ya salamu kwanza. Mpenzi, mama anatoka chumbani kwako na akiwa na kanga moja. Alafu isitoshe sasa hivi ni usiku. Hiki ni nini Miki? Mbona sielewi? Mbona nasikia kama kuchanganyikiwa Miki? Hiki ni nini? Au niko usingizini naota? Ah. Naomba basi iwe ndoto na isiwe kweli Mungu wangu.
Mwajabu, una matatizo gani? Ina maana unanifikiria mimi vibaya, si ndio? Ina maana unamaanisha mimi nilikuwa nafanya ujinga na mama yangu, si ndio? Eh? Mwajabu, mimi na akili zangu timamu, siwezi fanya ujinga ambao unaofikiria. Upo vipi wewe? Sikia nikwambie, unanijua fika nina tatizo la kifua kubana pumzi. Kwa hiyo kifua kilinibana ghafla, sikuwa na msaada mwingine zaidi ya mama yangu. Kwa hiyo nimefanya makosa mama kunisaidia mimi. Eh? Imekuwa makosa. Mawazo gani hayo unafikiria wewe? Unadhani labda nilikuwa nafanya nini na mama?
Hata kama ni ugonjwa Miki. Ndio atoke chumbani kwako akiwa na kanga moja. Alafu sasa hivi ni mtu mzima Miki. Na kwa nini mlikuwa mmefunga mlango? Kuna masuala gani kati ya kufunga mlango na kusaidiana? Eh?
Mwajabu, unataka nikueleze vipi ili unielewe eh? Unataka nifanye nini ili uweze kunielewa? Kumbuka yule ni mama yangu na hana mtoto mwingine zaidi yangu. Hivyo mtoto kwa mama hakui. Hivyo unanifikiriaje wewe eh? Ina maana unataka kwa hiyo nilipokuwa naumwa aanze kutafuta sijui suruali ndo aje kunisaidia. Si ndo maana yako eh? Si ndo maana yako? Mama yangu ananipenda sana, hawezi akaniacha mimi nikifa. Kwa hiyo kunisaidia mama yangu imekuwa kosa. Mama yangu kunisaidia mimi imekuwa kosa. Ulikuwa unajisikia vizuri, si ndio? Ulitaka nife. Naongea na wewe ulitaka nife. Eh? Kumbuka nilikuwa naumwa mimi na ile dawa yangu ya kupuliza nilikuwa sioni, nimeitafuta sana. Ndio mama yangu akaja, ametafuta hadi chini ya uvungu, ndio akaipata. Ikabidi anisaidie mimi. Wewe unamaanisha nini labda? Ulipomwona na kanga moja labda unafikiria nini? Unafikiria tulikuwa tunafanya nini? Mimi na akili zangu timamu Mwajabu najielewa ni kitu gani nafanya. Na wanawake wapo wengi sana. Ningejaribu kuchukua mwanamke yote na nikafanya naye ujinga ambao unafikiria. Unadhani mama yangu alivyoingia na kanga moja ulifikiria nini? Ulifikiria nini labda mama alivyokuja na kanga moja? Umenikosea sana Mwajabu wewe.
Mpenzi, naomba unisamehe sana. Najua nimekukera na kukuudhi. Na pia nimemkosea adabu mama. Ila nadhani mimi ningefikiriaje? Sababu mama sijawahi kumuona akitoka chumbani kwako akiwa na kanga moja. Na mama amenisalimia sijamuitikia, sijui atakuwa amejisikiaje. Hivyo naomba unisamehe sana. Sitarudia mpenzi wangu.
Mwajabu, umenikosea sana. Umenivunjia heshima kiasi kikubwa sana. Sikutegemea kama ungeweza kunijibu mimi mpenzi wako kiasi hicho. Sijui ya majibu umeyatoa wapi.
Miki, ndio maana nikuomba msamaha. Naomba unisamehe, itajirudia tena.
Sawa, nimekusamehe.
Asante sana. Umenisamehe kweli?
Ndio, nimekusamehe. Ondoa shaka kabisa.
Asante. Na samahani sana kwa kuja nyumbani bila taarifa. Ile sherehe ambayo nilikwambia jana nitaenda imechelewa sana kuisha. Na simu yangu pia ilikuwa imezima chaji. Na kutoka ukumbini mpaka nyumbani, bodaboda alinitajia gharama kubwa sana. Na mimi sikuwa na akiba yoyote ya pesa. Hivyo nikasema kwa sababu hapa nyumbani kwako ni karibu na ukumbini, ikabidi tu nije. Na kesho asubuhi nitamweleza tu mama.
Sawa, hamna shida. Ila usipende sana kutembea usiku, maana nitakuja nikupoteze eti. Sawa.
Sawa.
Ah, chakula kipo jikoni. Kwa hiyo unaweza kwenda kula.
Asante, mimi nimeshiba. Ila tu nikaoge ili tulale.
Haya.
Yani ni tabu, tabu, tabu.
Mpenzi, kumeshakucha sasa. Ngoja nikajiandae niende nyumbani. Maana unajua jana sikumjulisha mama kabisa. Na simu yangu ilikuwa imezima chaji. Atakuwa na wasiwasi mkubwa mno. Japo najua fika kwamba mimi niko huku. Ila sipendi kumtia mashaka. Na sikumwaga pia ujue.
Mpenzi, kwa hiyo jana ulipokuja hukuweka simu chaji?
Hapana, nilisahau.
Kwa nini lakini? Umefanya makosa makubwa sana. Ulipofika tu ulitakiwa uweke simu chaji ili atakapokuja uweze kumjulisha mama.
Sawa, ngoja basi nijiandae niende. Alafu nataka nikajaribu kumwomba mama msamaha. Sijui atakubali. Maana kwa vile nilivyomkosea jana, naona hata aibu kumwangalia usoni.
Mpenzi, mamangu hanayo mambo. Mamangu mimi ni mzungu. Ameshasahau tayari. Kwa hiyo wewe nenda kajaribu kumwomba msamaha, atakusamehe tu. Sawa?
Sawa. Ngoja basi nijiandae niende nikamwombe msamaha.
Sawa.
Mama, kumbe uko hapa nje.
Vipi, mbona asubuhi asubuhi sana?
Nataka niwahi nyumbani mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo.
Umeamka salama?
Niko sawa mama. Mama,
Mwanangu.
samahani sana kwa kile kilichotokea jana. Na ulinisalimia sikuweza kuitika. Ni mshangao tu. Na hiyo tunatokea kwa sababu nampenda sana Miki. Hivi naomba unisamehe sana. Mimi ni mwanao. Nimekosea. Naomba unisamehe, itakaijirudie tena mamangu.
Mwajabu mwanangu, nimekusamehe. Uwe na amani. Mimi kijana alikuwa na hali mbaya sana. Sikuwa na namna nisiende kumsaidia. Alinipigia simu, nimepokea, lakini sikusikia mazungumzo yake zaidi ya kusikia tu jinsi anavyokoroma. Ndio maana nikakimbia kwenda kumpa msaada. Laiti nisingefanya hivyo, leo hii tungeongea mambo mengine.
Asante sana mama. Maana bila wewe sijui Miki angekuwa na hali gani.
Ah, wala usijali.
Na nashukuru sana kwa kunisamehe mamangu.
Nimekusamehe mwanangu. Kuwa na amani kabisa moyoni. Mimi ni mama. Yule ni mtoto wangu. Halafu mtoto kwa mama huwa hakuwahi. Sawa mwanangu. Kwa hiyo nakuomba usiwe unaishi kwa mashaka mashaka. Usiujaze moyo wako mashaka. Umesikia eh?
Sawa mama.
Nimekusamehe mwanangu. Wewe ni binti yangu kama alivyo Miki mwanangu. Wewe nimekusamehe.
Asante mama. Ila mimi sio mkaaji. Nataka niwahi nyumbani.
Oh, nilifikiri kuna shida tena mpaka jioni mwanangu.
Hapana mama, nitakuja kushinda siku nyingine. Unajua jana nilivyokuja vile, nilikuwa nimetoka kwenye sherehe. Na sikuwa na akiba yoyote, hivyo ukumbini na hapo palikuwa ni karibu sana. Na unajua mama, simu yangu ilikuwa imezima chaji. Mama atakuwa amenitafuta vya kutosha. Hivyo sitaki kumtia pressure.
Haya mwanangu. Basi ufike salama, wasalimie huko.
Haya mama, ngoja basi nikachukue pochi.
Haya.
Haya.
Ah.
Kama simu inaita, nakuja.
Subiri nimalize kwanza mume wangu.
Ngoja, labda ni simu ya muhimu, nakuja.
Wewe na wenzako ndio mnasababisha sisi tunakosa furaha, tunakosa amani kabisa. Kwa nini mnatufuatilia kwenye mambo yetu? Mbona nyie mkifanya mambo yenu si hatuwafuatilii? Naomba kuanzia sasa mfanye mambo yenu na sisi tufanye mambo yetu.
Kwanza umefanya kosa kubwa sana kuingia katika himaya yangu pasi na ruhusa yangu. Leo nitakuacha uondoke salama, lakini siku nyingine ukirudia huu upumbavu wa kuingia katika himaya yangu pasi na ruhusa yangu, basi nitakufanya kitu kibaya sana. Kingine, siwezi kuacha kuwatetea watu ambao nyinyi mnataka kuwazuru katika himaya yangu. Siwezi kuacha mnawatesa watu na mimi nipo katika himaya yangu. Uchawi wenu nendeni mkafanye nje na himaya yangu mimi. Nadhani umenielewa.
Sikiliza nikwambie, naomba ufanye kama nilivyokuambia. La sivyo hii vita itakuja kuwa ni kubwa na hamtaweza kushinda.
Vipi mume wangu? Mbona kama ulikuwa unaongea na mtu?
Ni kweli kuna rafiki yangu alinipigia simu nikawa nazungumza naye na amenisisitizia tu niweze kuwahi.
Oh. Sawa, kazi njema.
Okay. Baadaye.
Ni heri kulala chini, niwe na amani ya moyo.
Naomba wakanye vikaragosi wako wasinifuatilie kwa mambo yangu ninayofanya. Wafanye ya kwao na mimi nifanye ya kwangu. Nadhani umenielewa.
Unanikosea sana. Haupaswi kabisa kunisogelea kunielezea upumbavu wako. Mimi na wewe ni vitu viwili tofauti kabisa. Mimi na wewe ni kama ardhi na mbingu. Hivyo kaa mbali na mimi.
Mpenzi, nimekuleta hapa ili tufurahi, tuenjoy, na mimi nakuona upo sawa. It's okay baby.
Niko sawa.
Lakini mimi nakuona upo sawa. Mpenzi, tafadhali nikubalie, au mwenzangu mimi au nipendi?
Hamna. Mbona wewe mzuri tu.
Mbona sasa unifurahi kuwa hapa? Au mimi ni mbaya, kwangu ni pabaya? Hebu niambie kama hujapapenda.
Hamna. Kwako ni pazuri mbona. Na pia mbona wewe ni mrembo tu.
Mpenzi, mbona kama mimi naona hunipendi au mimi nakulazimisha?
Hapana mbona. Wala unilazimishi.
Maana umekuja hapa kwangu hauenjoy au furahi wala uenjoy, au kama mimi nimekukosea, kuna mahali nimekosea, naomba unisamehe mpenzi wangu. Kwa nini kila siku hutaki kulipa penzi langu? Maana kila nikikwambia tufanye hili tendo unanizungusha kila muda. Au ni hujanipenda, hujaniridhia?
Ni heri kulala chini, niwe na amani ya moyo. Dunia ina mengi, ona leo najuta.
Salma. Ona Salma amekufa. Salma. Nilikwambia lakini Salma. Ona sasa umekufa. Umelazimisha Salma. Salma, nilikwambia lakini. Kwa nini unanilazimisha Salma? Salma, nisamehe. Pumzika salama Salma. Salma.
Michael, haupaswi kujutia.
Na wala haustahili kupewa pole kabisa. Kilichotokea hapa ni matunda ya kile ulichokifanya. Na sio huyu tu. Mwanamke yeyote utakayefanya naye mapenzi mara baada ya kumaliza, ni lazima naye atakufa baada ya masaa machache mbele. Sasa basi, uamuzi ni wa kwako. Uendelee kufanya nao wafe ama uache kabisa kufanya mapenzi ili uwaokoe.
Najuta, najuta, najutia maamuzi yangu. Najuta, najuta, najutia haya maisha yangu. Oh, money of devil, haina uhuru. Money of devil, inakufuru Mungu.